Msaada huu ni wa muhimu sana kwa jiji la Mbeya, kwanza ukizingatia idadi ya watu ni wengi sana, na kwa hivyo matukio huwa yako mengi zaidi pengine kuliko maeneo mengine kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kama ambavyo huwa tunafanya maeneo mengine, tumeanza na hapa, lakini tunaamini kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia tutafika na maeneo mengine. Kwa upande wa gari ya zimamoto, tumekuwa na changamoto nyingi sana hapa Mbeya jiji za kuunguliwa, na shida inakuja kwamba yanapotokea matukio hayo yanatokea maeneo ambayo watu wako wengi, lakini ile miundombinu inakuwa sio wezeshi sana. Kwa hiyo gari ikiwa haiwezi kufanya kazi nzuri kama gari ya kisasa, unaweza ushindwe kufikia maeneo yale ambayo watu wamebanana, kwa sababu maeneo mengi ambayo tumepata majanga ya moto ni maeneo ya masoko. Kwa hiyo gari ikiwa ya kisasa manake inaweza kurusha maji umbali mrefu, lakini ikiwa katika hali ya kutatanisha hivi manake vitu vyote vitaungua kama tulivyopata changamoto hapo Sido. Kwa hiyo gari hili limetolewa wakati huu kwa sababu kwanza tulikuwa tukilitafuta, tulitamani lipatikane mapema zaidi, lakini limepatikana sasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu. Na kwa upande wa gari ya maji taka, wakazi kama nilivyozungumza ni wengi sana. Kwa hivyo sasa hivi mtu hawezi kusema na kwa sababu ya maendeleo yanavyoenda, si kila mtu kwenye eneo lako anaweza kuwa na choo cha shimo. Kwa hiyo manake atatengeneza choo cha kisasa, na choo cha kisasa kinataka miundombinu ya maji taka. Miundombinu ya maji taka kwa sasa hivi namna jiji letu lilivyo, manake mtu nyumbani kwake atafute gari hii ikachukue yale maji taka. Sasa kama gari hakuna, manake yeye atatafuta namna sasa ya kuyaondoa yale maji, njia ambayo haitakuwa salama, na kwa hivyo anahatarisha maisha yake yeye, lakini pia hata ya majirani zake, kwa sababu wanakuwa katika mazingira yale ambayo yana uchafu. Kwa hiyo tunaendelea na hizo juhudi, si katika maeneo tu haya mawili, lakini tunaamini tutaendelea kutatua changamoto kadri tunavyopata fursa. Nimeulizwa thamani ya magari, nadhani kwa yote mawili yanaweza kukadiriwa kufikia zaidi ya milioni 600.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Baraza Mvano, ambaye ndio kamanda wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mbeya. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Afande Tobias Andengenye, natoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kulipatia Jeshi la Zimamoto msaada huu wa gari la zimamoto, kwani litasaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na matukio mbalimbali ikiwemo yale ya moto na maokozi kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya.
Kwa niaba ya Jeshi la Polisi kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, sisi tunaomba tukuthibitishie kwamba tunakushukuru sana kwa msaada huu, japokuwa unauona labda ni wa kawaida, lakini kwetu ni wa muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya askari wote wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, nipende kukuthibitishia kwamba tuna imani kubwa sana na wewe, tuna matumaini makubwa sana na wewe, na ndio maana tunatamka kwa upendo mkubwa kwamba tunaamini, ndio maana na wewe tunaamini kwamba una upendo mkubwa sana na sisi. Hata maandiko matakatifu yanasema, Mheshimiwa Naibu Spika, ili mtu ukipende kitu lazima ukiamini na lazima ukitumaini. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Kwa hiyo hatuna budi ya kuongea kwa upendo mkubwa sana kwamba tuna imani kubwa na wewe, tuna matumaini makubwa na wewe, kwa sababu ni kiongozi wa pekee tangu uanze kuja mkoa wa Mbeya umekuwa kila unatupitia na kutusikiliza na kuona pale tunapohitaji, unaweza kutusaidia kadri unavyokuwa unaweza. Tunasema asante sana.
Ya Chama cha Mapinduzi, tumshukuru sana Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika jiji letu la Mbeya. Wote hapa nyinyi ni mashahidi. Tumepokea magari mawili live, sio ya kusimuliwa. Na kwa kadiri maelezo yalivyokuwa yanatolewa, umuhimu wa magari haya ni mkubwa sana kwa jiji letu la Mbeya. Mji umekuwa mkubwa, msongamano wa nyumba ni mkubwa. Gari la zimamoto lililokuwepo tunaelezwa kwamba lilikuwa tia maji, lakini kwa sasa hilo lenyewe lililopo litatumika, na hili ambalo limekuja tayari kuna nyongeza ya magari, maana yake Huduma ya zimamoto itakuwepo kwa kiasi kikubwa. Lakini kimsingi jambo jingine ambalo nimeliona la msingi sana, sisi kama Watanzania tunahitaji ulinzi pale ambapo inatokea aidha kibaka au jambo jingine lolote, askari wetu wawe na matairi ya kutosha na yanayoweza kuwafikisha mahala popote wanapohitaji kufika. Tunakushukuru. Matukio yote haya matatu yaliyofanyika hapa, haipingiki kwamba Mwenyezi Mungu tumuombe endelee kukuongezea fikra, nguvu na mawazo tena, uendelee kusaidia jiji letu la Mbeya na wananchi wa jiji la Mbeya wafaidike na wewe.
Nami nipende kutoa shukurani za dhati kabisa kwa msaada wa gari la taka ambalo umetupatia halmashauri ya jiji la Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, umetuongezea chanzo cha mapato kwa sababu gari hili pamoja na kwamba litakuwa linatumika katika jiji la Mbeya, lakini pia litakuwa linakodishwa kwa taasisi mbalimbali ambazo zitahitaji huduma hii. Kwa hiki ni chanzo cha mapato, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, pia kijiografia jiji la Mbeya ndio mnufaika mkubwa wa gari la zimamoto. Kwa hiyo pia tunatoa shukrani kwa sababu tunaamini kwamba gari la zimamoto kwa 80% litakuwa linatumika ndani ya jiji la Mbeya, kutoka kwamba hapa ndio mji mkubwa zaidi. Shukrani sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tumenufaika sana na misaada mbalimbali inayotolewa na taasisi yako ya Tulia Trust ambayo imejikita katika kutoa misaada ya vifaa mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa shule za msingi, shule za sekondari na vituo vya afya, ukiachilia mbali michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Mbeya tumenufaika sana na misaada mbalimbali ambayo unatupatia.